Unaungana na mimi hujachelewa. Karibu sana kwenye showcase. Naitwa Timothy Chelula aka CAK mtotowamlali. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, bila kusahau TikTok natumia Timothy Chelula. X, Instagram, TikTok, Azam TV TZ, UTV TZ. Karibu sana utufuate na sisi tutakufuata wewe. Ukitufollow na sisi tutakufollow back. Karibu kwenye show. Mimi niko na wageni ambao wamekuja kunitembelea hapa leo, maana niko na mdada mrembo anaitwa Lea, amekuja na brother anaitwa Matingisa.
Yeah.
Karibuni sana kwenye showcase.
Asante sana.
Tumefurahi kuwapata.
Tunashukuru kuwa hapa.
Najua mtazamaji atakuwa anajiuliza leo kuna nini kinatokea? Kuna kitabu, kuna gitaa. Kabla ya yote nataka tupate burudani ya gitaa kidogo. Nipigie wimbo wowote ambao una feel kuupiga na kuuimba. Wowote ule kabla tujaanza kupiga story.
Okay. Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Yeah. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Ona, washukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. O, sasa naishi na watu vizuri. O, sasa naishi na watu vizuri. Huku nilipo wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu najiona kama nipo nyumbani.
Sina ndugu.
Najiona kama nipo nyumbani mama. Sijui mimi ningefanya nini kama Zuena angelitoweka.
We.
Tumeishi kwa muda mrefu sote wawili tumezoeana. Zuena, Zuena, Zuena mama, Zuena bibi, kweli nakupenda.
Safi sana Matingisa. Nilikuwa namuona Lea anavyokwenda. Bana, kazi ya sanaa ipo tu. Yaani unaweza usijue kuwa mwimbaji, lakini ukisikia gitaa inaimba unajikuta nawe unaingia ndani yake. Hongera.
Ndiyo, asante sana.
Nije kwako Matingisa. Unajisikiaje ukiwa unapiga gitaa na kuimba?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana.
Okay.
Yeah.
Wanasema ukitaka kujifunza gitaa lazima uwe mvumilivu hasa kwenye vidole. Na watu wengi wanafeli mwanzoni tu pale anapoanza kujifunza, vidole vikianza kuvimba vimba kidogo anaacha, ndo ajui tena kupiga gitaa. Ukweli uko vipi hapo?
Ni kazi sio rahisi.
Okay.
Sio rahisi kupiga gitaa kwa sababu lazima vidole viume. Kwa sababu hapa kuna nyuzi, utashika chords, utaumia, lakini baada ya maumivu unajua.
Okay. Una enjoy. Matingisa ni jina lako halisi au ni jina la kisanaa?
Ni jina langu halisi, lakini pia kwenye sanaa ndo naotumia hilo hilo kwa sababu limekaa kipekee.
Okay. Matingisa nani?
Matingisa King.
Okay.
Yeah.
Mwenyeji wa mkoa gani?
Chalinze huko Pwani.
Mkoa wa Pwani.
Yeah.
Mkwele Mzalamo?
Mkwele.
Sawa, nije kwako Lea. Karibu sana kwenye showcase.
Asante sana.
Nimefurahi sana Kupokea mwaliko wetu na kukaribia.
Na mimi nimefurahi kuwa hapa.
Jina halisi ni Leah Karunde kama ambavyo linafahamika.
Ndiyo.
Ndivyo sivyo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Jina halisi ndio. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mtoto wa tatu.
Okay. Kati ya watoto wangapi kwenu?
Kati ya watoto watano na watoto 13, kote ni watatu.
Na watoto Okay. Kwa watoto wa kike wewe ni wangapi?
Mtoto wa tatu
Kwa watoto ni mtoto wa tatu kwa watoto wa kike.
kwa watoto wa kike. Sisi,
Jumla mko wangapi?
okay. Mimi tuna uzao mara mbili, lakini nitaweka kwa mama zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuko watano, watoto wa kike watatu, wa kiume wawili, na mimi ni watatu katika hao watoto wa kike watatu.
Wa kiume wawili. Okay. Nani kwenu anafanya sanaa? Kazi ya sanaa yoyote? Kwa sababu sanaa inabeba vitu vingi sana, uandishi, kuchonga, anasema kupainti, uimbaji na vitu kama hivyo. Kuna mtu yoyote kwenu anafanya sanaa?
Mamangu anafanya sana. Mamangu yeye ni mwalimu na amekuwa akifundisha sanaa.
Okay.
Yaani ni mwalimu wa shule ya msingi alikuwa, ameshastaafu kwa sasa, lakini amekuwa akifundisha stadi za kazi.
Okay.
Kwa hiyo stadi za kazi ndo kuna sanaa humo ndani.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema nimeona kwake, lakini na mimi mwenyewe nadhani tu niko hivyo, kuna vitu navipenda kwenye sanaa na hakuna sherehe yangu inayonihusu yoyote ambayo inapita bila kuwa na mtu kama mwimbaji au painter, yani nakuwa najisikia raha nikiwa nao hao watu.
Okay. Okay. Kwenye kitabu chako sanaa imehusikaje humo ndani?
Kwanza sanaa, ukiangalia hii cover ya kitabu, huyu mwanadada unayemuona hapa, nguo aliyoivaa ina maana kisanaa.
Okay.
Hii nguo aliyoivaa inaonyesha, unaweza ukasema sanaa, kila mtu atainterpret anavyoona, anaweza akatafsiri anavyoona, lakini ukiangalia kuna mistari inayo, mingine imekaa mstatili hivi, mingine imepanda juu, mingine imekaa hivi.
Yes. Anavyoiona yeye. Ndio.
Kwa hiyo hii ina maana. Ina maana kwa sababu maana yake kwa ujumla wake ni kwamba inambeba mtu kiuhalisia maisha yake.
Okay.
Maisha ya mtu hayako moja kwa moja, hayako niseme kwenye level moja au hayapo kwenye sura moja. Ndio maana hizi unaweza ukadhani ni kama zinafanana, lakini zimekaa hivi, zimekaa hivi, lakini almost zinafanana, lakini hazifanani. Kwa hiyo haya ni maisha ya mtu na yanaonyesha levels tofauti tofauti. Kuna furaha ndani yake na kuna, lakini vyote kwa vyote unaweza kuona kwamba kuna imefika mabegani, manake juu. Maana yake ni nini? Kwamba kivyovyote vile chochote utakachokutana nacho njiani uangalie kufika hapo juu.
Okay.
Ina maana nyingi zaidi kulingana na nani tunamuongelea, lakini kwa ujumla wake, kwa chochote unachokifanya, unaweza mwanzo ni chini, lakini na hapo chini hautaenda kama kawaida. Unaona hapo chini kuna zingine zimeenda hivi, lakini akifika katikati huko zinaanza kudeviate. Mwingine chini ndo kumeanza vibaya, lakini katikati akaeka kama kumesawazishwa hapo katikati, alafu kwa hiyo kwenye kitabu.
Okay.
Lakini pia na uandishi wake wenyewe ni mtu anayejiongelea, lakini hauwezi kujua kama anajiongelea.
Uandishi wa nyimbo Matingisa atanisaidia. Kila mtu ana muda wake na mudi yake. Mtu mwingine usiku akitulia akishika gitaa anaweza akapiga kodi mbili tatu akapata wimbo mzima. Mtu mwingine akilala usiku akawa na feeling fulani, anainuka anapiga gitaa, kuna kitu akipata, kama na studio na kirekodi. Vipi upande wako wewe kwenye uandishi? Feeling za kuandika zinakuja wakati gani? Muda wote unakuwa na notebook kama unasema unaandika, lakini zile feeling nzuri za kupa maneno mazuri zaidi, wakati gani unakuwa mzuri kwako?
Mimi ni mtu wa usiku sana, na yani usiku jioni, mara nyingi unaweza usipate muda wa usiku usiku kulingana na mazingira, lakini mara nyingi mimi jioni mpaka usiku au usiku sana.
Okay. Yeah.
Ni ndo muda wangu mzuri wa kutulia. Yaani akili yangu ndo inakuwa imetulia muda wa asubuhi hapana.
Mm.
Mimi sio mtu wa asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo muda wa jioni ndo inakujaga tafakari. Yaani naweza kuzoom kitu hapa nikasema lakini sio asubuhi. Asubuhi yani huwezi kunipata kwenye creativity hapo.
Okay. Okay. Na mwandishi mzuri ni yule ambaye anasoma sana pia. Vipi upande wa kusoma?
Upande wa kusoma, nasoma.
Mm.
Siwezi kusema nasoma sana.
Mm.
Ila wakati wa kuandika hichi kitabu nimesoma zaidi sana kuliko kipindi chochote cha maisha yangu.
Okay.
Kwa sababu mi naamini ni mtu wa imani imani.
Mm.
Kwa hiyo na nadhani mtu yoyote ambaye yuko creative au mtu yoyote mwenye usanii ndani yake huwaga kuna either unasikia sauti au yani kuna kitu unakipata tofauti na mazingira yako ya kawaida.
Sure.
Kwa hiyo niliposikia kuandika kitabu au niliposikia hiyo sauti kuandika kitabu, niliona sijitoshelezi kwa elimu nilionayo au kwa ujuzi nilionao au kwa niliona bado.
Mm.
Kwa hiyo ilinilazimu nianze kusoma.
Yeah.
Yaani nilikuwa nikikutana na kitabu fulani kimenivutia title yake nasoma. Na humo ndo nikaja kugundua kwamba mtu anapoandika, yani anaandika anajimaliza. Mara nyingi watu wanaoandika vitu vya especially motivation, zile za kuhamasisha.
Okay.
Mtu anayehamasisha huwa anaandika kama moyo wake, kwa sababu ni kama anakuwa na ile kiu kumuona mtu mwingine anatoka kule asiende kule alipopita yeye au nini. Wako wanakuwa wanaandika na yani na emotions nyingi na passion na yani inakuwa na nguvu fulani hivi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilivyosoma nikaona kuna watu wengi wana kwanza kuna vingine nilisoma vikanipa moyo kwamba unaweza ukajiona hauna kitu cha kuandika,
Mm.
lakini unacho. Na mwingine akaelezea story kwamba alijikuta tu anatakiwa kuandika akaandika, lakini ndo kitabu kikawa labda kina manufaa, yeye akawa alikuwa hajui kama inaweza ikawa na manufaa. Kwa hiyo nilivyosoma waandishi wengi tofauti tofauti wa motivation specifically, wale watu ambao waliokuwa kama za kuhamasisha, ndo nilikuwa napata na yani nikija sasa yale mawazo yanavyokuja sioni kama ni ujinga sasa.
Mm. Okay.
Naona kwamba aha, labda ndo hichi ninachotakiwa kuandika. Kwa hiyo nitaandika, baadaye nitakaa, nitarudia tena, nitaona ndo vitu kama hivyo.
Okay. Kwa nini kitabu chako umekiandika kwa lugha ya Kiingereza?
Okay. Nimekiandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu mlengwa sio tu Mtanzania peke yake anayejua Kiswahili.
Mm.
Nimemlenga kwa sababu nina rafiki zangu wa mataifa mengine Afrika, ambao unajua marafiki kwa maana yake unajua na maisha yao na nini.
Sure. Mm.
Kwa hiyo hichi kitabu nimekiandika kwa sababu nikajua kama kuna watu naowajua wa nchi zingine wanao matatizo haya ninayojua mimi, manake na wao wanaweza wakasaidika.
Mm.
Kwa lugha gani nitumie ambayo itamfikia kila mmoja, nikaamua kutumia Kiingereza ambayo hata sisi mashuleni hapa kwa mfano wanahimiza tufanye kwa Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza, okay.
Kwa hiyo ni lugha ambayo huwezi kuikwepa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nitumie Kiingereza ili kwa sababu ningetumia Kiswahili ni kama unawabagua wengine, inakuwa kama umejikita zaidi kwenye Watanzania. Lakini Watanzania pia hawaishi peke yao.
Okay.
Wana interact, wana sijui nisemeje lugha nzuri hapo, wanachanganyikana na mataifa mengine.
Wanachanganyikana. Yeah, sure.
Kwa hiyo kama wanachanganyikana na mataifa mengine, maana yake wanatumia lugha gani? Lugha tunayotumia sio Kiswahili.
Mm. Mm.
Tukichanganyikana na mataifa mengine tunatumia Kiingereza au tutatumia sijui lugha zao zingine, lakini lazima tuwe hatutatumia Kiswahili kama lugha ambao tunataka watu watuelewe.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikatumia Kiingereza.
Kwa tafsiri sasa ya kawaida, I am positioned. Kwa Kiswahili sasa, mtazamaji ambaye anatuangalia na yeye enjoy, kwa yule ambaye kidogo lugha ya Kiingereza inamtupa mkono, yani ni brief kwa lugha ya Kiswahili, ulikuwa unamaanisha nini?
I am positioned the way to your financial freedom.
Mm. Mm.
Maana yake hii nipo kwenye sehemu sahihi, nimewekwa kwenye sehemu sahihi, na hiyo ndio njia pekee ya kufikia uhuru wangu wa kifedha, au ndio njia pekee ya kufikia uhuru wako wa kifedha.
Wa kifedha.
Kiharaka haraka, I am kwa wanaoamini Kwa imani zingine za Kikristo huwa ni kama ni jina la Mungu, eh?
Yes. Mm.
Lakini kila mtu anayeamini dini yoyote, tunaamini kwamba kila mtu ameumbwa kwa kusudi.
Mm.
Kwa hiyo hii "I am positioned" ukiangalia ni kama vile ni sentence. Kwa hiyo unasema kwamba nimewekwa na nani kakuweka? Umewekwa kwenye sehemu sahihi na nani?
Mm.
Kwa hiyo na Mungu ndo amekuweka kwenye sehemu sahihi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukitambua hilo, ndio hapo itakuwa yani ni njia ya kukufikisha kwenye uhuru wako wa kifedha. Lakini kwenye mazingira yetu ya kawaida unakuta kwamba inabidi uchague kwamba huyu aende shule au huyu asubiri. Na kuna jamii, kwa mfano mimi kuna muda hii ilitokea hata nyumbani kwetu kwa mfano, tulipata changamoto kidogo.
Mm.
Dadangu alikuwa na yeye amemaliza darasa la 7, lakini tulikuwa hatuwezi kumpeleka shule.
Mm.
Mimi namaliza huku nyuma, niko nyuma yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi yeye ilibidi aende shule, lakini tukakaa, akapata kama gap year, mwaka mmoja mzima akiwa nyumbani anafanya biashara zake ndogo ndogo.
Mm.
Wakati tunasubiria sasa watu wajikusanye waweze kwenda shule. Wakati huo mimi naendelea kupanda juu.
Shule. Okay.
Kwa maana yake unakuja kujikuta yani tunapishana, au labda muda wangu unafika naenda shule na yeye inabidi tuende labda hata darasa moja au vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ni kitu ambacho kikawaida yani sio kizuri kwa mtoto, lakini hiyo ndo jamii yetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hayo sasa ninavyoongelea kuhusiana na uhuru wa kifedha na kama ni njia pekee ya wewe, I mean, kama kujitambua au wewe kugundua kwamba you are positioned kama ni njia ya uhuru wako wa kifedha, ndio vitu kama hivyo ninavyoviongelea. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi dada yangu amekaa mwaka mmoja pale nyumbani, lakini amekaa nyumbani akiwa anafanya biashara yake, biashara ambayo ilikuwa inampatia kipato, of course sio cha kunini, cha kufanya labda aende shule, maana ada ni kubwa, lakini hakukaa idle.
Mm. Mm.
Yani alikuwa anafanya biashara na ikawa watu wanatoka sehemu mbalimbali huko wanakuja, marafiki zangu labda au nini, wanakuja kununua.
Mm.
Lakini utaweza kuangalia leo hii mimi nikiangalia ile situation, yani kile kitendo au ile tukio, naona kwa mwingine ingeweza kumfanya kwamba kwa nini mimi, au si kwa nini nichelewe au vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na huyo ni mtoto wa mwalimu, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini hichi kitu kinatokea? Lakini dadangu hakuwahi kuwa na hicho kitu. Alichukulia hiyo kama ni fursa, lakini anaweza kufanya nini kwa muda huu ambapo nasubiri?
Okay.
Akawa anafanya vitu vingine. Haimaanishi kwamba haiumi, lakini hautakiwi kukaa hapo. Yaani kama angezia basi akae asubirie.
Mm.
Lakini wakati huo akaendelea kukuza ujuzi wake.
Ujuzi wake. Sasa hapo hapo kwenye hapo hapo Lea.
Yeah.
Najaribu kuangalia taswira ya malengo yako na jinsi ya uandishi wako. Sawa, umeandikwa katika lugha ya Kiingereza ili tuwafikie mataifa mengine makubwa mengi. Lakini tatizo ambalo uhuru wa kifedha, jamii yetu ya Kitanzania ina changamoto sana hiyo. Na familia nyingi ni zile size ya kati. Umerelate kitabu chako na muziki kidogo, umeniambia ndani kuna mashairi ambayo yanahusu muziki ndani yake.
Ndiyo.
Haukuona sababu, kwa sababu haukuona sababu ya pengine kukitranslate kitabu kiwafikie na Watanzania wengine wengi zaidi, kwa sababu tupo karibu milioni 60, lakini wanaotumia lugha ya Kiingereza pengine wanaweza wasifike hata robo. Sina uhakika na takwimu, lakini ni changamoto ambazo zinatukuta sana kwenye jamii yetu. Unachozungumza, unazungumza vitu vikubwa sana ambavyo kama jamii inapata tiba ya huu uhuru wa kifedha, tungekuwa hatuna option kama ambao tumekuwa na option kwa sisi ambao tumesoma shule za misingi vijijini. Kuna wakati mwingine wewe unamaliza darasa la 7, mdogo wako yuko darasa la 6. Sawa, au wewe unamaliza darasa la 7, kakako anamaliza form 4. Kwa hiyo ili huyu ambaye amefaulu form 4 aende form 5, inabidi wewe darasa la 7 usiingie form 1. Kama nimekuelewa vizuri.
Yes.
Sasa ili wapone, tuwe na uhuru wa kifedha na tuwasaidie hiyo jamii hiyo. Hauoni kuna maana sana kama utakiweka kitabu kwenye Kiswahili pia?
Uko sahihi.
Au hujafikiria kitu kama hicho?
Nimefikiria. Nimefikiria na ni muhimu kuweka kwenye Kiswahili, lakini kama nilivyo, kwa sababu hiki ni kitabu changu cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo na lugha, unajua Kiswahili sio chepesi, na lugha ambayo kidogo unaweza ukasema ukaangalia hapo ukaona neno Kiingereza kidogo tuseme ni Ni rahisi zaidi kuliko Kiswahili.
Ndio. Mm.
Uandishi wa Kiingereza ni rahisi zaidi kuliko wa Kiswahili kwangu mimi nilivyoona.
Sawa.
Kwa hiyo tuko mbioni kutengeneza kitabu kingine. Nitatengeneza kitabu cha Kiswahili, lakini nilikuwa nataka, kwa mfano, nilikuwa natamani kwamba nisifanye translation, yani isiwe kwamba
Una translate. Utengeneze kingine cha lugha ya Kiswahili.
ni lakini ya lugha ya Kiswahili, kwamba kwa mazingira kabisa ya kinyumbani, yani lugha ambayo sio ya kitaalamu sana, kwa sababu wengi tunajua Kiswahili lakini sio Kiswahili fasaha.
Sawa, tubaki hapo hapo. Nataka tupate mapumziko then tutarejea.
Haya.
Mtazamaji wa Showcase, leo kama nakuvuruga hivi, lakini sikuvurugi. Nataka upate tiba ya afya ya ubongo, akili na mwili. Unajua sanaa ni pana sana. Kwa hiyo kupitia sanaa unaweza kukutana na mtu akaandika wazo ambalo likakusaidia. Tunazungumza muziki, maisha, fedha na kila kitu. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya kutembelewa na dada Leah Karunde, moja ya wajasiriamali, mbunifu, creator, msanii ambaye amekuja na wazo la kuandika kitabu ambacho amekisema, na kama umemsikia vizuri. Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutapata moja ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye kitabu hiki cha I Am Position.